Bila kuchukua muda mrefu,
May I invite the man of God
nimwalike mtumishi wa Mungu atakaenda kusimama.
who is going to stand before us to share the word of God. Man of God, please, and your interpreter, please.
Mungu mtumishi wa Mungu na mkalimani, Mungu awabariki.
God bless you so much.
I greet you in the mighty name of Jesus Christ.
Ninawasalimu katika jina kuu la Yesu Kristo.
It's a good time again
Na ni muda mzuri tena
that we are here,
ambapo tuko hapa,
that we can hear the word of God.
tuko hapa kwa ajili ya neno la Mungu.
And last Sunday,
Na Jumapili iliyopita
we were trying to see
tulikuwa tunajaribu kuangalia
that though we are born again Christians,
kama watu waliookoka tena Wakristo,
though we are born again Christian,
ingawa tumeokoka tena, tumeokoka,
sometimes we pass through problems.
muda mwingine tunapitia majaribu,
And when we are passing through problems,
na tunapopitia matatizo
it might be a time that God is trying to measure the level of your faith.
inawezekana ni muda ambapo Mungu anakuwa anapima uwezo wako wa imani.
So we saw
Kwa hivyo tuliangalia
that when we are in a hard time,
kwamba unapopitia katika nyakati ngumu inatakiwa tuwe makini sana, na muda mwingine
we need to be very careful. Sometimes you will gain, sometimes you will gain,
na muda mwingine yes,
sometimes you will gain or you get credit.
na muda mwingine unaweza ukashindwa kupata.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
In a hard time, sometimes it will be a way for God doing something for you,
Katika nyakati ngumu kwamba inawezekana ndio wakati ambapo Mungu anakupeleka sehemu,
or sometimes you may lose credit from God.
au wakati mwingine unaweza ukapoteza baadhi ya vitu kutoka kwa Mungu.
We saw Zachariah and Elizabeth
Tuliangalia habari ya Zakaria na Elizabeti
that they were, nowadays we can say they were born again Christians.
kama sisi tuliookoka tena.
Zachariah and Elizabeth,
Zakaria na Elizabeti
they were believing in God, but yet they were childless.
walikuwa wanamwamini Mungu, ijapokuwa hawakuwa na mtoto.
So it does not mean that God was not seeing them.
Haikumaanisha kwamba Mungu alikuwa hawatazami wao.
God was seeing them.
Mungu alikuwa anawatazama wao.
But in due time,
Lakini katika wakati ule,
God provided them John.
lakini wakati ambapo Mungu alipenda, Mungu aliweza akawapatia mtoto Yohana.
You know, church,
Unajua kanisa,
being Christian or being saved,
kuwa Mkristo au kuokoka
it is not an easy way.
sio kazi rahisi,
It is not easy way.
sio njia rahisi.
Jesus said in Luke chapter 9,
Yesu alisema katika Luka 9:23
23, that whoever wants to follow me,
kwamba unapotaka kunifuata mimi,
should he or she must carry his own cross.
kwamba lazima kila mmoja wetu aweze kubeba msalaba.
So following Jesus, it is not easy.
Kwa kumfuata Yesu Kristo sio kazi rahisi.
It needs you to have a cross.
Inatakiwa wewe uwe na msalaba.
And carrying a cross,
Na kubeba msalaba sio jambo la kufurahisha.
it is not enjoyment. So Jesus wants people who are responsible.
Kwa Mungu anawapenda watu ambao wako wanawajibika.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now we are going to look at other example
Tunaenda kuangalia mfano mwingine,
of Shadrach, Meshach, and Abednego.
mfano wa Shadrach, Meshach na Abednego.
If you look on Daniel chapter 3,
Ukiangalia katika Danieli 3
28,
na mstari wa 28,
Daniel 23,
Danieli
28.
3:28,
Yeah, you're going to read, because of our time,
kwa sababu ya muda wetu
you can be just looking on it because you're having a Bible.
unaweza ukaangalia wewe mwenyewe kama una Biblia.
But these people, they were believing God.
Na hawa watu walikuwa wanamwamini pia Mungu.
And at that time,
Katika wakati ule
they were in exile land in Babylon.
walikuwa katika nchi ya uhamishoni katika Babeli.
In Babylon. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the king of that Babylon or Babel
Na mfalme wa Babeli
ordered all people Ordered all people
Aliweza kuamuru watu wote
that they must worship to his idol.
kwamba lazima waabudu sanamu yake.
And it was contrary to the faith of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Na ilikuwa ni mkanganyiko kati ya watu walikuwa wameamini, yani Shadraka, Abednego na Meshaki.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they were believing God.
Hao watu walikuwa wanamwamini Mungu,
They were prohibited to worship idols.
walikuwa wamekatazwa kuabudu sanamu.
But Nebuchadnezzar
Lakini huyu mfalme Nebukadneza
ordered all the people
aliweza kuamuru watu wote
that they must worship the idol he prepared.
kwamba lazima waabudu ile sanamu iliyokuwa imeandaliwa.
So it was upon those three boys
Kwa hao walikuwa watatu, vijana watatu,
to whether decide worship, stand in their line worshiping true God.
kwamba je, wataweza kumwabudu Mungu au sanamu?
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
It was a hard time to them.
Kwa ulikuwa ni wakati mgumu kwao, ulikuwa ni wakati mgumu sana kwao,
Very hard time. So we are just reading easily.
ijapo walikuwa wanaishi kirahisi,
We are just reading, when we are reading this message, it seems that it was very easy.
ijapo sisi tunasoma, tunaposoma tunaona kama ni rahisi.
It was a very hard time for them.
Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwao,
They were supposed to make a good decision.
walitakiwa waweze kuamua maamuzi mazuri.
It was a time of cry for them.
Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa kulia kwao.
Does not mean that God was not seeing them.
Haikuwa na maisha kwamba Mungu alikuwa hawatazami wao.
God was monitoring them, what they were thinking and what they were supposed to decide.
Mungu alikuwa anawatazama wao, kipi wanachokifikiri na kipi ambacho wanatakiwa kuamua.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, this message of today, or what we are walking with, is, the message is, what do you do
Na huu ujumbe wa leo, kwamba ujumbe huu unasema utafanya nini
when you are passing in a hard time?
unapopitia katika wakati mgumu?
What are you deciding
Kipi unachoamua
when you are crying, when you are passing in a hard time?
unapolia, unapopitia katika wakati mgumu?
Sometimes you have been betrayed by your loved ones.
Kwa wakati mwingine
You have been betrayed.
unaweza ukasalitiwa na yule mpendwa wako,
Those people who you trust them,
na watu wote wanaokuamini wanakusaliti wewe,
they betray you. And you are born again Christian.
na wewe umeokoka.
What do you do?
Utafanya nini?
What do you decide?
Utaamua nini?
You are expecting good. You expected getting good,
Unategemea kupata mazuri,
but it comes opposite of it.
lakini inakuja kinyume yake.
Remember, God is seeing you.
Kumbuka Mungu anakuangalia wewe.
You expected joy,
Unategemea furaha,
but you get tears.
lakini unapata machozi,
Still, you are a believer.
wakati wewe bado ni mwamini
And you are trusting in God.
na unamwamini Mungu.
What do you decide now?
Kipi unachoamua sasa?
Shadrach, Meshach, and Abednego, they have been taught that they need to worship the idol created by Nebuchadnezzar,
Shadraka, Meshaki na Abednego wao walikuwa wamejifunza kwamba lazima hawawezi, waliambiwa kwamba waabudu sanamu iliyokuwa imetengenezwa na Nebukadneza,
but it was a sin before God.
lakini walijua ni dhambi mbele za Mungu
For them to continue living,
kuweza kuamini wao kuweza kuendelea kuishi,
they were supposed to obey the law of the king.
walitakiwa kutii ile sheria ya
Otherwise, they were supposed to be casted in fire,
mbali na hilo, walitakiwa waweze kupelekwa katika tanuri la moto.
meaning that they are going to lose their life.
Kwa maana nyingine, ilitakiwa wapoteze maisha yao.
Does not mean that God was not seeing them.
Haikuwa haimaanishi kwamba Mungu alikuwa hawatazami wao.
God was seeing all the scenario
Mungu alikuwa aliweza kuangalia
and how He is seeing you where you are passing through.
kama anavyokuangalia wewe wapo unapopitia.
God is still there.
Mungu yuko pale.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So I've come to encourage you that when you are passing in a hard time,
Kwa mimi nimekuja kuwahamasisha kwamba popote pale unapopitia katika wakati mgumu, kwamba ni wakati mgumu,
it is a very good time for you to get credit to God.
kwamba ni wakati mgumu wa wewe kupata.
Last Sunday we said that God is trying to see that will you continue believing Him?
Jumapili iliyopita nilisema kwamba je, utaendelea kumwamini Mungu?
Do you have perseverance?
Utaendelea kuwa mvumilivu?
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
God is seeing you.
Mungu anaendelea kutazama wewe.
He wants to see your decision when you are crying.
Anataka
Come bad.
Lakini inakuja mambo mabaya.
What is your faith?
Nini imani yako?
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Shadrach, Meshach, and Abednego decided to honor God.
Shadraka, Meshaki na Abednego waliamua kuwa na Mungu,
Though it was a painful decision.
ijapokuwa ilikuwa ni maamuzi magumu na ilikuwa ya kuumiza.
And the king didn't forgive them.
Mfalme hakuweza kuwasamehe wao,
He ordered them to be casted into fire.
aliamua kuwapeleka katika tanuri la moto, na wao walikuwa tayari.
And they were ready. What they told the king
Walichokuwa wameambiwa na
is, you, Mr. King,
walichomwambia mfalme ya kwamba wewe mfalme,
that even if you put us into that fire,
hata kama sisi utatuweka katika tanuri la moto,
will not agree with your bad decision, but we are ready to die for God.
hatutaweza kukubaliana na maamuzi yako. Kwa tuko tayari kufa kwa ajili ya Mungu.
If God is going to help us, it will be good.
Kama Mungu ataenda kutuokoa itakuwa vizuri.
If he is not going to help us,
Kama Mungu hatutaweza kutuokoa itakuwa vizuri pia,
it will be good also, because we are going to eternal life.
ijapo tutaenda katika uzima wa milele.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, I've said that
Na sasa nimesema kwamba
God was seeing them.
Mungu anaendelea kutuangalia.
So at that moment they decided to be led to be casted into fire.
Mungu aliwatazama na ijapo walikuwa tayari kwenda katika tanuri la moto,
God sent his angel
Mungu aliweza kutuma malaika wake
to protect Shadrach, Meshach, and Abednego.
ili aweze kuwasaidia Shadraka, Meshaki na Abednego.
And it's my prayer this morning
Na maombi yangu katika asubuhi ya leo,
that God may send the angel to your problem.
Mungu aweze kutuma malaika katika matatizo yako.
That whatever you are passing through,
Kile chochote unachokipitia,
that God might send an angel for you.
Mungu aweze kumtuma malaika wako kwako.
God wants to see you
Mungu anataka kukuangalia wewe
that you are pressing on.
ya kwamba unaendelea kumwamini yeye.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You are not looking to the pain you are passing through.
Usiangalie katika maumivu unayopitia.
I know every one of us here,
Ninajua kila mmoja wetu hapa
we are experiencing different, different situations in our life.
tunapitia katika wakati mgumu.
You might be a student.
Inawezekana ukawa mwanafunzi,
Maybe you are getting below marks. You might be a student.
unaweza kuwa mwanafunzi
You are expected to have higher marks, but you are achieving low.
unategemea kuwa na maksi makubwa, lakini pia unapata maksi kidogo.
You might be a businessman or woman.
Unawezekana ukawa ni mwanamke au mwanaume,
You expected God to raise up your capital.
unatamani Mungu aweze kupandisha mtaji wako,
Maybe your health is not stable,
mkini hata afya yako haiko vizuri, lakini
but God is trying to see
Mungu anajaribu kuangalia
what decision are you making
maamuzi gani unayofanya
when you are feeling pain.
unapofikiri au unapopitia maumivu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I'll say that it will give you credit
Nimesema kwamba unaweza ukajipatia wewe credit
or it will make you to lose credit to God.
au unaweza ukapoteza credit wewe kwa Mungu.
Bear into your mind
Inatakiwa ushike hii katika akili yako
that God is monitoring you
kwamba Mungu anaendelea kukutazama wewe katika kila hatua unayopitia.
in every step you are taking. God is with you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
If we go to Matthew chapter 1,
Tukiangalia katika Mathayo sura ya kwanza,
if you are writing, you just write it, you will pass it when you are at your own time.
kama utaandika utapitia katika nyumbani, na Mathayo sura ya kwanza
Matthew chapter 1, verse 21 to 22.
mstari wa 22, 21 na 22, Biblia inasema kwamba kwetu sisi
The Bible says that to us a baby boy is born. A baby boy is born.
kwamba kijana amezaliwa
His name is called Jesus Christ.
na jina lake ni Yesu Kristo,
That means
ikiwa inamaanisha kwamba
he will save us from our sin.
ataweza kutuokoa sisi na dhambi zetu.
And what I want to speak about is another name is called Emmanuel.
Na jina jingine ninachotaka kusema hapa anaitwa Emmanuel,
That means God with us.
ikimaanisha kwamba Mungu pamoja nasi.
In that situation you are passing through, I've come to tell you this morning that God is with you.
Katika hali unayopitia, nataka nikwambie katika asubuhi ya leo kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Don't get tired.
Usichoke, usichoke.
Don't get tired. What he wants to see from you,
Kitu
That is there things that he can do
Kwamba kuna baadhi ya vitu vingine kwamba Mungu anaweza kufanya na vitu vingine hawezi kufanya.
and others he cannot do. But that thing that is standing before you,
Lakini kumbuka kwamba anasimama mbele yako.
build faith
Inatakiwa uwe na
that God is able and Emmanuel is with you.
kwamba Mungu anaweza na Emmanuel yuko pamoja na wewe.
He is just monitoring your faith.
Bado anaendelea kuongoza fikra zako,
He is still monitoring your decision.
anaendelea kutazama na kukuongoza katika maamuzi yako.
As what Shadrach, Meshach, and Meshach did,
Kipi ambacho Shadraka na Meshaki walifanya?
it called God, it moved God from heaven to come down.
Waliweza kumwita Mungu kutoka mbinguni akaja chini.
He came to help them.
Aliweza kuja kuwasaidia wao.
Now, your decision, is it calling God to come to help you?
Kwa maamuzi yako yanamwita Mungu kuja kukusaidia wewe,
Or is just pushing him away?
au yanaendelea kumsukuma Mungu kwenda mbali?
Is my prayer this morning
Kwa ni maombi yangu asubuhi ya leo
that keep on trusting him.
kwamba endelea kumwamini Mungu.
He is very near to you to help you.
Yuko jirani sana kukusaidia.
Instead of tears, he may give you joy.
Mbali na machozi utakuwa una furaha.
He is ready to give you happiness.
Atakuja kukupa wewe furaha.
Don't undermine God.
Usiweze kumshusha Mungu.
He just wants to see your face.
Anataka kuangalia tu imani yako.
At time, when the time comes,
Katika wakati huu, kwa wakati unapokuja,
He is going to do to you.
anaenda kufanya kwako.
And when He is going to do to you,
Na lini anaenda kufanya kwako?
it will make people to glorify God because of this He do for you.
Na akifanya, atafanya watu wamtukuze Mungu kwa ajili yako.
So maybe you are there, you are.
Kwa wakati ulipo,
It's a store of glory of God.
kwa kile unachopitia ni kama utukufu kwa Bwana,
That when He will come to do,
kwamba atakapokuja kufanya, wewe na watu wengine wataweza kumtukuza Mungu,
you and other people, you will glorify God. As how we saw to Zachariah,
kama tulivyoona kwa Zakaria na Elizabeth kwamba watu wote walikuwa na furaha,
that all people were happy with them. So they were very elder, they were very older.
walikuwa ni wazee sana sana, lakini Mungu aliweza kuwapatia wao mtoto ambaye anaitwa Yohana.
But God provided them a man who is called John, a very great man in the Bible we are reading.
Na kama tulivyosoma katika Biblia
He is a very great man in the Bible.
kwamba ni mtu mkubwa sana katika Biblia.
So God is going to do something good for you.
Kwa Mungu anaenda kufanya kitu kizuri kwako.
Keep on blessing.
Endelea kumwamini.
Keep trusting Him.
Endelea kumwamini yeye.
Don't lose heart.
Usiweze kupoteza tumaini.
Understand that God is seeing you.
Endelea kuelewa kwamba maana Mungu anakutazama wewe.
Our time has gone.
Muda wetu umekwenda.
Let me say God bless you.
Wacha niseme Mungu abariki.
God bless you, church.
Mungu abariki kanisa.
Bless you. Hallelujah.
Haleluya.
Our God is so wonderful.
Mungu wetu ni wa ajabu,
God bless you for this wonderful message.
na Mungu awabariki kwa ujumbe huu mzuri.
God will make a way.
Mungu anatengeneza njia
Seems to be no way.
pale ambapo hapana njia.
So, may I invite now our church ushers to proceed.
Ni mwalike Shemasi kuendelea.
Church usher, please, wherever you are.
Shemasi, kama uko hapa,
We're running short of time. God bless you.